Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema hatua 4 za kuvuka katika safari ya maisha. Unataka kuvuka kufika wapi? Unataka kubadilisha maisha yako kwa kiwango gani? Hizi hatua 4 zitakusaidia. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza mahali hapa Nuru ya Maisha.
I'm only human. I'm just a man.
Somo ambalo liko hewani, hatua 4 za kuvuka katika safari ya maisha. Tuanze kwa kutafakari kitabu cha Marko ule mlango wa 4 na mstari wa 35. Siku ile kulipokuwa jioni, Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanavuka kuelekea ng'ambo. Huko ng'ambo kuna jambo kubwa ambalo Yesu alikusudia litokee huko ng'ambo. Pamoja na upepo, mawimbi na maji kutaka kuzuia, havikufanikiwa. Kile Yesu alitaka kitokee, kilitokea. Kuna hatua 4 muhimu sana za kujifunza kupitia safari hii ya Yesu kuvuka ng'ambo. Swali langu kwako, wewe unataka uvuke eneo lipi la maisha ambalo limekuwa likikusumbua kwa muda mrefu? Unataka kufika wapi katika maisha yako? Hatua hizi 4 zitakusaidia kuvuka na kufikia ile ndoto ambayo uliitamani sana. Hatua ya kwanza ambayo unatakiwa uchukue ni kutoa tangazo. Tangaza mwisho tangu mwanzo. Tangaza mwisho tangu mwanzo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 46 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hiyo ni tabia ya Mungu kutangaza mwisho tangu mwanzo. Na sisi tukitaka kufanikiwa lazima tubebe tabia ya Mungu, kutangaza mwisho tangu mwanzo. Kile unachotaka kitokee katika maisha yako, kiseme au kitamke. Kama unataka madeni yaondoke kwenye maisha yako, tamka, sitaki madeni kwenye maisha yangu. Au kama umeishi kwa muda mrefu katika nyumba za kupanga na hutaki tena kuishi katika nyumba za kupanga, lazima useme, sasa basi, sitaki tena kuishi katika nyumba za kupanga. Nataka niishi katika nyumba ya kujenga mwenyewe. Unatangaza mwisho tangu mwanzo. Na katika eneo lolote la maisha yako ambalo unataka mabadiliko, lazima utangaze ule mwisho tangu mwanzo. Kile unachotaka kitokee lazima ukitangaze. Wakati unakisema au unakitamka hicho kitu ambacho unataka kitokee, lazima ukione. Kwa mfano, unataka madeni yaondoke kwenye maisha yako, lazima uyaone maisha pasipokuwa na madeni. Unataka hali ya kukaa nyumba za kupanga iondoke, lazima uone uko kwenye nyumba yako na maisha unayoishi ukiwa kwenye nyumba yako. Kwa kile unachotangaza, unatangaza ulichokiona, sio ambacho hujakiona.
Uhakika wa kutaka kuvuka au mabadiliko na ile hali ya kuona hicho unachotaka kitokee kimetokea, siku zote huwa kinaruhusu wema na wivu wa Mungu kuwa juu yako. Kwa hiyo ule wema na wivu wa Mungu unapokuwa juu yako, hakuna kitu cha kukuzuia usifikie hayo mabadiliko. Hiyo ni hatua ya kwanza muhimu sana. Ya pili, weka mpango mkakati wa kutekeleza hicho ulichokitamka au hicho unachotaka kitokee. Weka mpango mkakati wa kutekeleza ili kiwe sasa dhahiri. Sema lini unaanza kuvuka kuelekea ng'ambo. Sema ni watu gani utawashirikisha au watahusika kuvuka pamoja na wewe. Hayo mabadiliko unataka yaanze yakamilike lini? Lazima useme. Usiposema hautajua umefanikiwa kiasi gani, kwa sababu muda ni kipimo cha kufanikiwa. Kwa hiyo lazima uweke muda. Jambo jingine ambalo la muhimu sana katika huo mpango mkakati wako, lazima kwenye huo mpango mkakati utembee na huo mpango mkakati mwanzo na mwisho wake. Lazima uone ule mwanzo na uone ule mwisho kabla hujaanza. Usipoona, sio rahisi kutekelezeka huo mpango. Yesu katika safari ya kuvuka ng'ambo alijua gharama za kuvuka ng'ambo, kwa sababu katika ule mpango mkakati wake hivyo vitu alijua, aliviona. Kwa hiyo hata mawimbi yalipojitokeza, upepo na hali ya chombo kutaka kuzama, havikumsumbua Yesu, ila wanafunzi wake iliwasumbua sana, kwa sababu wanafunzi wake hawakujua mwanzo wa safari na mwisho wake, hawakuuona. Siku zote kitu chochote ambacho hujakiona mwanzo wake na mwisho wake kitakutia hofu, kwa sababu hukuhesabu gharama. Kwa Yesu alijua gharama yake na nini cha kutatua. Kwa hiyo hii ni kanuni ya pili. Jambo la tatu, imani. Lazima uwe na imani. Waebrania 11:6 anasema hivi, basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Katika safari ya maisha unaweza ukawa unataka kuvuka na kile unachotaka kitokee unakiona, lakini kama hauna imani hakitatokea. Kwa nini? Kwa sababu pasipo imani hauwezi kuona mabadiliko, kwa sababu huwezi kumpendeza Mungu. Kumbuka, Mungu ndiye anayetufanikisha. Mungu ndiye anatuwezesha sisi kufanikiwa, na kitu ambacho kinamgusa Mungu ni imani. Unaweza ukawa na mkakati mzuri wa kuvuka mahali ambao panakuumiza hapo mahali na unataka kutoka, ukawa na mkakati mzuri na ukaona mwisho wake, lakini ni kwa uhakika kabisa kama hakuna imani, mkakati uwe mzuri namna gani, hautakusaidia kuvuka. Kitachobaki ni kujifariji na kutoa sababu za kujiridhisha na kutokuvuka kwako, lakini ulihitaji ufanye toba. Kukosa imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa jambo la tatu, hakikisha Unakuwa na imani ili uweze kuvuka unapotakiwa kuvuka. Hatua ya nne, tarajia upinzani. Huwezi kufika unapotakiwa kufika kama haujajiandaa au kutarajia upinzani. Inaweza kukuzuia. Siku zote unapotaka kuvuka kwenda kwenye hatima yako, tarajia vizuizi. Vizuizi vina faida kubwa kwako na kwa Mungu. Unapovuka kizuizi, unaimarisha mahusiano yako na Mungu. Kumbuka, kila kizuizi unachovuka, unamjua Mungu katika kiwango kingine. Unapovuka kizuizi, unamfanya Mungu ajivunie wewe. Usije ukasahau. Kile kitabu cha Mathayo 11:12, Biblia inasema hivi: tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa hiyo vizuizi visije vikakuzuia. Vipo, vitaendelea kuwepo. Kwa hiyo jiandae kwa kizuizi. Ukikiona usione kama kinakuzuia, bali ona kama kinakusaidia kuaminika zaidi kwa Mungu. Kione kwamba kinakutengezea ngazi ya kufika viwango vingine ambavyo Mungu amevikusudia katika maisha yako. Muhimu ambacho unatakiwa kujua, vizuizi mara nyingi vinavizia kitu kinachoitwa muda. Kwa hiyo kitatengeza mazingira ili kikuibie muda. Kitu ambacho utakiwa kufanya leo ufanye kesho. Sasa unapofanya kesho, manake muda wako umeibiwa. Kwa lugha nyingine, hukumwamini Mungu. Usikubali. Kanuni muhimu sana, tarajia upinzani. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kama Mungu anasema wenye nguvu, na wewe una nguvu. Kazi yako ni kufuata tu kanuni, utaona Mungu akikusaidia na kukupigania. Mungu akubariki sana, nikiamini kabisa unakwenda kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Barikiwa sana sana sana.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe.